Bwana asifiwe tena. Ni shukrani kwa Mungu wa mami, ametulinda tena, tumeweza kupatana tukiwa wazima. Maadui wa Yerusalemu wapate kushindwa, maadui wa washirika wapate kushindwa. Kwa imani nasoma kitabu cha waraka wa Waebrania mlango wa 12 kuanzia mstari wa 28. Nitasoma. Basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Na Bwana bariki maandiko. Asanteni.
Shukuru tumekuja salama tangu la Sunday. Mungu wa mami ametuongoza, tumeweza kufika salama. Jina la Mungu la mami lizidi kutukuzwa. Nashukuru kwa hayo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale na bado naendelea masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Murang'a na mimi nisomesha na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluya kutoka Eldoret bado naendelea na masomo. Na bidii moja tuko pamoja. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluya, mimi mtoto wa mami Mluya Mugirango, Eregi na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Mluya kutoka Kakamega bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Kakamega upande wa Koromani na bado anaendelea na masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Mluya kutoka Kakamega bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Maragoli kutoka Eldoret.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mwanangu kutoka Eldoret naendelea na masomo. Pana Bible verse. Mathayo 19 mstari wa 14 inasema, lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Sabaki na naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa Moses Choro kutoka Eldoret na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Kakamega bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe mtoto wa mami Mganda bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Sabati na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii na bado naendelea na masomo.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu wa mami ametufikisha hapa. Kaa si yeye tungekuwa tumefika hapa. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri na bado naendelea shule. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami amenifikisha hapa, amenilinda hivi, kama si yeye nisingekuwa hapa. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Nyamira, mami amenisomesha na bado naendelea na masomo yangu. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami ametulinda hivi, kama si tungekuwa hapa. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kindube na bado naendelea na masomo. Mami amenifundisha, mbarikiwe.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Murang'a bado naendelea na masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala, bado naendelea na masomo na niko na shairi. Nyakati zimefika, wimbo mtamu na waandika wa baba na mama, wazazi wali Amu ninayempenda ni kaka yake baba, alati mema hutenda ni baba yake mama, msaada hutuma bila kunung'unika. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Mkuzi na naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Kimana, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyenjes na Yemo na naendelea na masomo yangu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo.
Watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya na natoka Kakamega na bado naendelea na masomo. Asante mami.
Watoto wa mami. Bwana tena. Mtoto wa mami natoka Kakamega.
Bwana watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi naenda Crutch. Niko na saili. Mama, hapa nina swali, ninaomba kukuuliza. Mama kila mahali kutembea kasangaza. Asanteni. Bwana sasa mami, Bwana sasa tena. Ni mtoto wa mami Mkisii na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluya kutoka Vihiga na leo nimekuja kushiriki na nyinyi.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi kwangu ni kurudisha Mungu wa mami shukrani, amenilinda. Imekuwa muda mwingi sijakuwa na nyinyi, but narudisha Mungu wa mami shukrani. Naona pia amewalinda, ataendelea kufungua njia. Ule Mungu wa mami alituombea akiwa na sisi, bado ataendelea kutulinda. Na najua kile alisema atatenda lazima itatendeka, na ndio maana alituimbia wimbo akasema itatendeka. Sasa naomba mpendane, ile upendo yenye tulikuwa nao tuendelee kuwa nayo. Mkicorrect mtu, mcorrect na uzuri, msicorrect mtu na ubaya. Ni hayo tu, naomba Mungu wa mami aendelee kuwalinda, mbarikiwe hata tukivuka wiki ijayo, mkuwe na wiki njema.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Naitiri, mami amenisomesha diploma 2, degree 2. Ambia jirani neno limesimama jameni.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami mjukuu kutoka Nyeri, mami amesomesha kwa ligi mbili, diploma mbili. Kuna wimbo. Gaiwa mami, gaiwa, gaiwa mami, gaiwa mami, gaiwa, gaiwa mami.
Wewe ulikuwa wapi kumtesa wakati huo? Karibuni. Alitupwa msituni, wanyama wa msituni wamle, lakini Mungu alimwokoa, akaokotwa na nyanyake. Nyanyake alizurura naye, wakila kwa mapipa, wakinywa maji ya mtaro. Wewe ulikuwa wapi kumtesa wakati huo? Asanteni.
Miss Naida anaokoa, Miss
Kufika akapewa Lea. Raheli kweli yangu na yawe yako Mungu. Raheli alipewa Lea, alipewa Rahel, lakini akasema anataka nani? Ilibidi aende kwa mjomba amwambie hapana, huyu sio nilita. Wanaimbaje hapo? Yakobo alienda kwa Labani akamwambia Labani, mimi nampenda Raheli, lakini si Lea. Yakobo alienda kwa Labani akamwambia Labani, mimi nampenda Raheli, lakini si Lea. Raheli mapenzi ya baba na mama alikuwa kweli Lea. Yangu na yawe yako Nilikuwa nataka Labani akamuongelea masharti mjomba wake, ukitaka mtoto wangu miaka mingine saa unifanyie kazi. Hata mimi ningekataa kusema kweli, watoto wa mami, ingewezekana. Huyo mrembo niambie sasa, hii miaka yote nimesubiri ni haingewezekana. Lakini Yakobo kwa uvumilivu akasubiri na mwisho akafanikiwa. Ndiye alizaa vijana 12. Ndiye yeye. Akakuwa baba wa mataifa. Si ni kweli? Hata sisi tujifunze kuvumilia watoto wa mami.
Bwana asifiwe. Maadui wa Yerusalemu washindwe. Kwangu ni shukurani, narudishia Mungu wa mami amemfikisha siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Juu mami ametumisha kila wakati. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo mimi mwenyewe nimerudi kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siku ya leo nitakuwa mshiriki wa mami. Bwana asifiwe sana.
Siku tena. Mimi ni kushukuru Mungu kwa sababu naona Mungu ni wa maajabu. Naona mami kazi alifanya, alitufanyia kazi mzuri, na tuko kuamini neno mami alikuwa anatufundisha. Tupendane kwa sababu upendo ndio Mungu anapenda.
Kuna si kitu unaongea upendo. Watu wa mami hapa tukiwa tupenda, hakuna kitu kingine. Kuna wimbo mami alikuwa anaimba, hata nikinena kwa lugha za mwanadamu na malaika, kama sinao mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana, sifai mbele za Bwana, kama sinao upendo, Si kitu kabisa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Nashukuru tena. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami. Wakati siku moja nilikuja hapa, nilikuwa nimekaa pale nyuma. Akaniambia, mtoto wangu, kwanza wewe umeletewa bibi. Sikuwa naamini anaweza niita nilikuwa pale. Akaniita akaniambia, kijana kaa hapa. Akaniambia, kijana wangu usikuwe na huzuni ama usikuwe na mtu wa huduma sana. Akaniambia, uko na watoto na watoto unajua utasoma. Na saa hiyo wa kwanza ako form 3 next year anaenda kumaliza. So nashukuru Mungu wa mami, hata sijatoa hata shilingi hata moja. Ni njia ambazo zinapitia hata sijui. Mpaka nashukuru Mungu wa mami mpaka wa leo. Nachezea Mungu wa mami. Na Mungu wa mami aendelee.
Mami, nimeshukuru Mungu vile amenipa uhai tena kurudi kuongea mbele yenyu. Nashukuru Mungu. Nikikumbuka mtoto yangu ile nilisema, mami alisema ametengeneza dawa anaenda kunywa. Bila mami singekuwa na huyo mtoto. Elena simama. Singekuwa na huyo mtoto. Nikisikia mtu akidharau maombi ya mami, nikisikia mtu akidharau kanisa Jerusalemu, naonanga usoni. Nikitoka nyumbani hata nikifika saa 8, hata saa 9 siingii, lakini nashukia Kangemi, nalipa 200 boda boda, inanileta paka hapa. Nifike tu kwa ukuta namna hii, nisikie sauti ya mami ikihubiri, natosheka. Jameni. Huyu mtoto ndio alikuwa anasema mama asiponiona nitaenda kunywa dawa. Alafu akifika kwa gate alipenyuka mbio chu, akaenda akajifunika kwa leso. Mama alimrokota vile samaki na rokotonga kwa maji. Ulitoroka ukafikia sitakuona, utakufa. Daktari alikuwa amemdanganya ako na ukimwi. Na akasema baba amenisomesa tena niwe na ukimwi niende kuwasumbua hili nikufe. Wakati mama jameni mami. Oh mami, karibu.
Kama si maombi, kama si maombi ya Jerusalem, kama si maombi, kama si maombi, Jehanamu, Jehanamu, Jehanamu. Sifiwe tena. Mimi narudishia Mungu wa mami shukrani kwa umbali ile nimefika hapa siku ya leo, watoto wa mami. Ile baba anasema ni ukweli, kama pia kuna wale walikuwa hiyo siku mami akinitambua nilikuwa nimekaa pale. Ilikuwa 2006, siwezi nikasahau watoto wa mami. Nilikuwa na ujauzito, nikaenda kwa clinic. Unfortunately nilipatiwa ile majibu yenye haikuwa yangu, watoto wa mami. So nikafikiria nikasema acha nijitoe uhai. Mami alinitoa pale na ukweli nilikuwa nimeshanunua mpaka dawa. Nilikuwa naenda kukunywa iliyo Jumapili. Mama akaniambia mtoto uko sawa. Tukaenda na mama mpaka kwa nyumba, tukakuja na dawa mpaka hapa, watoto wa mami. Nashukuru Mungu wa mami sana. You can imagine us from 2006 watoto wa mami mpaka sasa. Kama ningekuwa na hiyo ukimwi, si ningekuwa nimekufa. Si ni ukweli?
Wacha Mungu wa mami aendelee kutulinda, maadui wa Devi na Mose washindwe. Wanaopangia Yerusalemu mabaya washindwe. Hivi nikisimama hivi nilijifungua mtoto, hata sasa ni top player, ni FIFA kwa FIFA, kwa wale wanajua mambo na mpira, ni footballer na bado yeye ni referee. Mbarikiwe watoto.
Watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Ni furaha kuu. Msaada wangu katika
Wacha leo niwasomee Biblia. Nasoma kitabu cha Wakolosai mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nyinyi akina bwana, wapei watumwa wenyu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa nyinyi ni nanyi mna Bwana mbinguni.
Ati Mungu amesema nini? Tuwapee nini?
Ninyi akina bwana, wapeni watumwa wenyu yaliyo haki na adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba, huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie milango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo, ambayo kwa ajili yake nimefungwa ili niridishe kama ipasavyo kunena. Endeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkikomboa wakati. Maneno yenu yawe ya neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu.
Lakini kitabu kinatukanya ati sisi tuwe tuwafunze hawa wanaingia, tuwafurute na maneno mazuri ili nao watoke dhambini wakuje Yerusalemu waokoke. Tunyenyekee, tumeambiwa tutubu, tutubu na tutoe shukurani.
Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Na Mungu aibariki neno.
Chini yule shoka